Na shabiki wa Yanga Lia Lia Akili ni moja kati ya mtu ambaye amehudhuria mechi hii ya leo. Leo nipate maoni yake yeye, kitu gani ambacho anakitazama kuelekea mechi hii na ni kitu gani ambacho leo kimemvuta hasa hapa kwa Mkapa. Akili, inakuwaje la?
Ah, fresh fresh.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Leo umekuja kumwangalia mtani ama kumwangalia Kaizer.
Ah, mimi ni Kaizer Chief. Unajua mimi asili yangu kabisa ni Mzulu. Kwa hiyo hapa babu yangu alikuja. Kwa hiyo alivyokuja alipata kesi fulani hivi ya ubakaji. Kwa hiyo yule mwanamke aliyembaka ndo alimpata bibi yetu. Kwa hiyo bibi yetu sisi mzaa baba ni Mzulu kabisa. Kwa hiyo nikaona cha kufia nini, ngoja nikawasapoti ndugu zangu, alafu niwapelekee mbinu mbinu kidogo. Unajua sisi Simba wapo mikononi mwetu. Kwa hiyo nimewapelekea mbinu kidogo nini, kwa hiyo najua baadaye Simba wanakufa kibudu Na kifo cha leo inawezekana Simba, msiba wa leo inawezekana hata tusiage, wakazike hivyo hivyo.
Leo.
Unajua lile lijeneza ambalo wakiweka nani, yani mtu akipata ajali yani ngwanya ngwanya, yani wanachukuaga nyama nyama zile wanaweka kwenye jeneza afu wanafunga, ndo kifo atakachokufa Simba.
Kwa leo Simba atakufa vibaya.
Yani anakufa vibaya tena, hatutaaga. Hatutaaga, labda wataweka picha tu, tutaiaga picha tu, lakini mwili kama mwili hatutaaga. Yeah.
Kitu gani ambacho kinakufanya Akili uzungumze hivyo, na ikiwa Simba nao wanajinasibu kwamba leo kufa ama kupona, lazima leo waishangaze Afrika?
Mi najua watakufa tu, hawatapona. Hawatapona. Unajua sisi Yanga na Simba ni ndugu, sawa? Lakini inapotokea mmojawapo, yani hata ndugu yako wewe anapokuombea mabaya, huyo sio ndugu, ni adui. Simba sio wa kutuombea sisi. Tena mtu mkubwa kama huyu Babra, huyu nani CEO wao, anatuombea sisi Yanga tushuke madaraja mawili, shehe wangu.
Yaani ligi daraja la pili la kwanza.
Wakati eti la pili, sijui la pili huko wanataka tukacheze mchangani tu, yani tukacheze na maji maji.
Kwa hiyo hasira zote hizo Akili kwa sababu hiyo.
Huyu mama na roho mbaya, haya tushuke madaraja mawili. Kwa hiyo watu kama hawa kwenye football hawaleti upendo, wanaleta uadui. Ngoja utaona baadaye Simba atakapokufa, Yanga wote tutashangilia na tutacheza, na nitaomba serikali, Simba akifa serikali itupatie mapumziko ya siku 3. Tujipoze kwanza, tunywe bia, tunywe soda, tule mishikaki.
Hiyo itakuwa mjipozi ama itakuwa sherehe?
Yani sherehe, yani sherehe maana yake si kujipoza na maumivu, machungu, nini nini.
Simba kafungwa.
Yani tutashangilia, tutafanya. Ndio maana tunaomba mapumziko ya siku hizi 3.
Wewe unavyoona leo Simba labda anaweza akafa mangapi hapa?
Simba Simba bwana leo anakufa mawili tu.
Mawili.
Kwa sababu kuna magoli 5, lakini atapangua, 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 atapatikana mawili. Kwa hiyo mawili pengine naweza kapata kamoja fresh. Kwa hiyo ni mawili moja. Simba leo anakufa magoli 2-1. Yeah.
Lakini inavyoonekana ni kwamba Kaizer Chiefs kama wanapata hofu hivi kutokana na mtani wao vile ambavyo wanaendelea kujinasibu, kama kuna hofu fulani hivi.
Ulishawahi kuona bro, ngoja nikuulize, ulishawahi kumuona kuku ananyonyesha? Ushawahi kunywa maziwa ya kuku? Jibu sasa, ushawahi kunywa maziwa ya kuku? Eh? Anashindwa kuja. Na kuuliza wewe, ushawahi kunywa maziwa ya kuku?
Kwa hiyo hakuna.
Hakuna. Basi.
Kwa hiyo ndio kusema kwamba vitisho
Yani inamaanisha kwamba kama kuku hana maziwa, basi leo Simba hatoki. Na kama kuna yeyote alishawahi kunywa maziwa ya kuku, basi leo Kaizer Chiefs anakufa. Lakini kama Watanzania wote hakuna hata mmoja ambaye alishawahi kunywa maziwa ya kuku, basi Simba hatoki kwa Mkapa, hatoki.
leo Simba hatoki yeye.
Hatoki nakwambia. Kwanza kabisa nifikishe labda salamu zangu za rambirambi kwa ndugu yetu Haji Manara. Yule ni brother yetu. Pamoja na makosa yote, lakini ni lazima tumvumilie, cha kwetu cha kwetu tu. Kwa hiyo nampa pole kwa kuondokewa na bibi yake mpenzi.
Popote ulipo Haji Manara, nakupa pole, Mungu akutie nguvu, yani akupe nguvu uweze kustahimili. Lakini pia nashindwa kukuombea ili Kaizer Chiefs kwa sababu hawa watu tukiwaombea washinde, shida tutapata sisi, yani sisi ndo tutakaoteseka. Kwa hiyo ni ngumu sana kuwaombea washinde. Sisi tunawaombea wafe ili tuweze kustarehe, tuweze kupata burudani, tuweze kula nyama, mishikaki. Yani tutafurahi sana, tutaenjoy dunia, yani dunia yote itakuwa ni ya kwetu. Lakini wakishinda, mama mama.
Maneno ya Haji Manara juzi kwenye presi ambayo alifanya ya Simba, aliwaita Yanga Mandezi FC kwa sababu wanaonekana kama wako upande wa Kaizer. Unashukulia hili jina jipya ambalo wamewapa?
Sasa magoli ndo yanapoanzia hapo. Sawa? Magoli ndo yanapoanzia hapo. Bro, mimi sijawahi kufeli. Mwacha tukane, sisi tutamtukana baadaye. Si ametupatia majina na sisi tutampatia majina baadaye. Umeelewa? Ujue mpira hauchezwi hapa. Mpira unachezwa ndani. Na mle ndani sisi tushamaliza kazi yetu. Umeelewa? Wafanyeje, waende wapi, watoke huku, lakini kipigo kiko pale pale. Tunawachinja mchana. Ushawahi kuona mnyama yeyote anakufa kifo kibudu? Ndo kifo cha leo. Simba anakufa kibudu.
Lakini tumeona wamejipanga kamati za ufundi, mapaka, jana watu wanakimbizana uwanjani hapa tunawaona waganga wale.
Sisi wale tushawazoea kwenye paka. Si uliona wameanza jana wale wanavunja vunja nazi, lakini nakwambieje, wavunje nazi, wafanye chochote, waende popote. Kwa Mkapa hapa Simba hatoki baba. Simba hatoki. Na kuhakikishia hata iweje.
Hata iweje.
Anakufa goli hizi moja.
Mbili.
Yeah.
Bwana, huyo ni Akili shabiki kindaki lia lia wa Yanga, anasema kwamba leo mnyama anakufa. Akili, dakika 90 tutakuja kuzungumza tena.
Haswa tena nitafute. Na nasisitiza serikali tunaomba kama Simba akifa tunaomba mapumziko ya siku 3. Umeelewa? Simba akifa serikali tunaomba itupatie mapumziko ya siku 3 sisi Wazulu. Mchina mtopo. Sifo makabane. Hey, tukutane baadaye.
Asante.
Simba Sport pindua, pindua meza pindua. Wewe Shabalala pindua, pindua meza pindua. Wende mla pindua, pindua meza pindua. John Kude pindua, pindua meza pindua. Asili yetu nyumbani kwetu, tunatendea uwanja wa kwetu kwetu. Sisi ndo wana Simba, pindua meza pindua. Wewe Chama pindua, pindua meza pindua. Wewe Mkude pindua, pindua meza pindua. Wewe Nyango pindua, pindua meza pindua. Simba Sport pindua, Kibabe pindua meza pindua. Manara kasema pindua, pindua meza pindua. Deuji kasema pindua, pindua meza pindua. Mashabiki tunasema pindua, pindua meza pindua, pindua meza pindua.